Yes, yo, ladies and gentlemen, of course, naitwa Chance TZA, that's my name. Chata kubwa sana ilo hapo vipi kwenye U-Trends leo hii tunamtizama Rayvanny ambaye sasa hivi ana break over kuhusiana na swala lake la kufuta picha zake kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kipindi kirefu sana. Rayvanny hakuwahi kufuta picha zake kwenye Instagram, hii ndo mara yake ya kwanza. Kwa hiyo amezua gumzo kinoma noma kuhusiana na hiyo issue, na of course watu wanasubiri labda kuna kitu ambacho anakitengeneza ama inakuwa vipi. Lakini pia ukijaribu kuangalia Rayvanny alikuwa ameachia ngoma na Rosa Ree ambayo amefanya pamoja, lakini pia Sukuma Ndinga ile ilikuwa inafanya poa zaidi kwenye kurasa mbalimbali kwenye YouTube, lakini pia kwenye platform mbalimbali. We all know kwamba Rosa Ree ni moja kati ya marapa ambao ni bora zaidi sasa hivi hapa Afrika, lakini pia Rosa Ree ameweza kurepresent vyema kabisa kwa marapa wa kike kutokea hapa Tanzania, na of course kitu ambacho anakifanya Rosa Ree kwa Tanzania ni kwa pekee yake. Kwa hiyo unaweza ukaona ni style fulani vya muziki ambayo Rosa Ree ameamua kuja nayo, na of course ana makeover na breakover, anafanya poa, na akiendelea kufanya hivi basi tuone game ya rap inakimbia na inaenda kasi zaidi. Sasa ukijaribu kutizama tukompare matukio ambayo najaribu kuzungumzia kwa pamoja ni kuhusiana na issue nzima ya Fahyma kuonekana akiposti video ambazo zimemuonesha akiwa na mtoto wake, lakini pia alivyoposti zile video ambazo zimemuonesha Fahyma akiwa mjamzito kipindi kile. Sasa watu wanajiuliza yule ni Fahyma wa sasa hivi ama ni Fahyma wa kipindi kile akiwa na ujauzito wa Jaydan ambaye ndo mtoto wake yeye na Rayvanny. Sasa swali liko hivyo, je, Rayvanny amefuta zile picha kwa ajili ya kuja kushow up na mama watoto wake ama amefuta zile picha kwa ajili ya kuja upya, yani kuja vipya kwenye mziki wa Bongo Flava ama kuja na style mpya kwenye jinsi ya kujibrand na jinsi ya kukuza brand ya Rayvanny na mziki wake. Kwa hiyo mimi sijui, wewe labda utakuwa unajua, unaona majibu, unaweza ukatuandikia kupitia kwenye Instagram ya Uni Media TZ, lakini pia kwenye YouTube ya Uni Media ukiandika hivyo na kusubscribe utakuwa umefanya kazi poa zaidi. Lakini pia kikubwa ni kugusa kengele kwa ajili ya kugusa kile kitufe ambacho kinakufanya wewe uweze kupata habari zote kwa urahisi na kwa wepesi zaidi. This is how we do. Naitwa Chance TZA kwenye Instagram andika hivyo hivyo, lakini pia Twitter andika Chance TZA_ kwenye story zote ambazo zina make over kwenye internet. This is how we do.